Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson Mwansasu hii leo ametumia usafiri wa treni ya abiria SGR kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro kwa ajili ya ziara yake ya kikazi.
Furahi leo kuwa sehemu ya watu ambao wanaweka historia. Unajua hizi siku za mwanzo mwanzo ni siku za kuweka historia. Kwa hiyo nimefurahi, lakini kwa ujumla wake nimefurahia pia huduma zinazotolewa. Kwa kweli kuna utulivu na unajisikia vizuri, na pia tumeondoka kwa muda ule ambao tulikuwa tumetangaziwa na kufika hapa tumefika pia kwa wakati. Kwa hivyo tofauti na kutumia gari ni kwamba huko barabarani lazima ukwepe gari na mambo kama haya, lakini sasa tumeenda vizuri. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kwanza kabisa kupongeza uongozi wa TRC kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa kweli mambo ni mazuri. Kama nilivyosema, usafi, yani kila kitu kiko vizuri na mipango. Lakini sasa jumla ya haya yote nitumie fursa hii kuishukuru sana awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kazi nzuri. Kwa nini nasema kazi nzuri? Kwa sababu hatua hii tuliofika ya treni kuweza kuanza kazi ni hatua kubwa, kwa maana ya kwanza mabehewa yamenunuliwa. Huko nyuma hadithi zilikuwa nyingi, lakini sasa tumeona uhalisia. Lakini pia miundombinu, ukiwa unatazama tunavyokuja, ni kwamba miundombinu iko madhubuti, maanake uwekezaji uliofanywa ni wa hali ya juu. Kwa hivyo mimi nimefurahi, na katika furaha hii kwa kweli ninampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sote tunafahamu historia inaenda kuwekwa kwa sababu atafanya uzinduzi rasmi wa hii safari sasa ya treni kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na kwa kweli Watanzania tuendelee kumwombea sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Sasa leo ilikuwa ni siku ya treni, lakini mambo kwa kweli ya kumpongeza yako mengi, na wakati mwingine pengine nitoe ufafanuzi kidogo. Watu wao wanashangaa tukimpongeza Mheshimiwa Rais, kwa nini watu wanasema rais, wanasema rais na mambo kama hayo? Ni kwamba rais ndiye kiongozi wa nchi yetu, kwa hivyo maendeleo yanayoletwa yanaletwa na maono yake. Lakini la pili ni kwamba kodi za Watanzania tunaziona zikifanya kazi, na kodi zinakusanywa kipindi ambacho yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa watu wasio wanashtuka tukisema tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu fedha hizi zingeweza kuelekezwa kwenye mambo mengine, lakini kwa sababu yeye ameweka mkazo kwenye hili swala la uwekezaji kwenye miundombinu ya treni, ndio tunaona mambo mazuri yanaenda kwa sura hii. Kwa hiyo tunampongeza sana Rais Samia, na kwa kweli aendelee kusonga mbele, Watanzania wengi tunamwombea.